Hii ndio Sheng Dictionary. So leo tunataka kusikia zile Sheng ziko hapa, si ndio? Mafans manzee wamekuwa na maswali mingi sana about your music na zile lyrics zenu. But before hapo, wacha kwanza tujue majina yenu kwanza kamili, si ndio?
Militant Governor Amidis.
Hey, Audis.
Asmadi ting attack, you know. Yeah man.
Asmadi ting attack no.
Guzman.
Guzu. First thing first manze, tuko na Governor, Smack the Ting na Guzman hapa hivi, si ndio? First thing first manze. Ngoma yenu iliblow sana. Mlikuwa mnajua mtapenya hivyo ama ilikuwaje?
Sisi tukitoa hii ngoma tulikuwa na hopes tu ka maliko sahi.
Yeah.
Juu tulikuwa tunajimezea, tunajua ile kitu tuko nayo. Unaona? Tunajua hiyo style yetu bado ni unique, ina watu wengi kwa ground. Sasa tulikuwa tumeiaminia, lakini hatukujua itafika hivyo mbali sana.
Sheng zenu manze mnazitoa wapi? Sheng kwanza. Wacha governor ongee. Huyo ni governor.
Sheng zetu tu ni za mtaa, za Mbogi Genje, venye mnatuona hivi, tujapatana saa hii. Tumejuana kitambo. Ni sheng tu si ukuwa tumetulia, tuna all vibe na zinakam.
Talking of ku sheng zenu kutoka mtaa, mna represent kwanza mtaa gani?
Umoje 3560.
Kuna venye nyi huita umo, kuna venye mko na style fulani mnaitaga umo. Sijui mnaitaga umo aje?
Umoje ama Umojing.
Umoje ama umojin?
Ama Dipsy.
Umoje ama umo?
Ama Umojing ama Dipsy.
Deep sea.
Dipsy.
Sasa hiyo deep sea ndio?
Ni area kuna mafish na maomena.
Hey. Deep sea area kuna mafish ama maomena?
Kuna ma big fish yani.
Oh.
Ndio hiyo, na bado kuna maomena.
He, leo ni leo. Leo ni leo. Leo ndio ile Sheng kama hujai jua Sheng. Kitu kingine manze, talking of Sheng na pia kujuana. Wacha tuongelee Kidungi. Kidungi ni ngoma manze mlikuwa mmetoa, si ndio? Naweza taka kujua Kidungi inamaanisha nini kwanza?
Kidungi inamaanisha ngiso.
Eh?
Ngiso.
Okay, ngiso. Okay. Sasa umenitoa kwa kidungi umeniweka kwa ngiso. Ni explainie tu pole pole.
Kimwiko hivi. Mbegega, mwiko.
Hey. Okay, kidungi. Ki?
Ngiso.
Alafu hiyo ingine
Mbegega.
Mbegega bado ni hiyo kidungi.
Hizo zote.
Naambiwa kidungi manze wewe ndio ulikuwa umeichafua sana. Kidungi nilikuwa naambiwa wewe ndio umeichafua sana. Unaweza tupatia ile lyrics yako pale kidogo tusikie. Juu watu wanataka kulearn about hiyo sheng yenu sana.
Mimi nadai nyima ngwete msonge huko kando juu mimi ndio mtambo na nacheza kama Rambo na wakata kama mango kwa rusha kama mtaro na kaa una mambo we mrazi kula vako. Mrazi kula vako. Mimi na mada kama Vendetta na ndafanya mtani teta. Nyinyi mateka juu nishawateka na ni kidungi ndo mimi nachekesha.
Hey. Umesema kama Rambo. Kuna mahali umetaja Rambo hapo ndani. Unaweza wapiga kama Rambo.
Wakata kama
Hebu patia huyu, patia huyu. Unaweza fanya hiyo yote. Ni siku gani mliamua sasa hii ndio time sasa tuna focus na music? Juu mlikuwa pale mtaani, nimeona governor akicheza ball pale umo. So ni siku gani mliamua manzee leo sasa tunaanza sasa mziki, sasa ni ukweli hii ni biz?
Mziki tulianza last year November. Ndo tulirelease track zetu za kwanza.
Last year.
Lakini wengine bado, mtu kama mimi nilikuwa na experience kidogo kwa muziki. Kidogo.
Na hao wengine?
Hao wengine pia walikuwa na maidia.
Oh, idea ndio ilikuwa.
Hao walikuwa na maidia sasa mimi nilikuwa na experience sasa saidiana tu unapata.
Oh. Naonanga slogan yenu ni hii ndio Mbogi. Mbona mlika mna hiyo slogan?
Juu hiyo slogan haina mbogi, haina watu wengine.
Hiyo slogan haina
Alafu bado ngumi zinakuanga tu mbili. Sasa sijui mbona mkigoteananga mnaachanga hiyo ingine.
Oh.
Kama ni kugotana.
So ufai kugotea msee hivi? Oh, inafaa kwambi?
Mbwegze.
Ndio kwa maana mnajiita Mbogi Mbwegze.
Ndio hiyo.
Otek.
Ngumi mbwegze.
Otek, otek, otek. Governor. Manze nasikia wewe ndo unafanana na Cartel mbaya. Zile fununu zimenisikia pale kwa internet. Wewe ndio Vybz Kartel.
Si unajua vibes hapo bana ni mentor. Tunamtambua. Napiga pia shughuli sisi kisisi pia. Pia si tufike hizo levels zenye pia hako.
Kwa hivyo wewe ni Vybz Kartel.
Amisi vibes, mimi ni militant.
Vybz ni adi teacher, wewe ni militant.
Mimi ndo militant. Vibes ni mentor.
Governor. Hii ngoma yenu yenye mlitoa hapa juzi inajiita
Ikijipa.
Ikijipa. Manze ulikuwa umetrend sana. Na sasa wewe ndo nasikia sasa wewe ndio king wa hizi mistari. Governor. Militant.
Guovana.
Hebu tuchapie kwanza hiyo mistari yako hiyo manze. Alafu tunataka kusikia hiyo mistari yako step by step ukitufundisha. Ikijipa.
Miu vibe tu ni kaniko malego, mbogi la hizi na rieng tu ni machwenga, mausgan zimeliet ni wolipa, gwedhe ya matao ya salopa, tuko nditni ni masiwa tu kwa pori na machaji wamekwaria mamokish kuwadungis kuwabambisha na shedi na maaijin wameriet ka warena, tuko tifin kila rima ni marosklat kuwadoshwe kwa warena, dabogenje miupiga kama roro kama gwedhe au nauo safisha tunauo waganis.
Wacha nikwambie kitu nimesikia hapo ya ukweli ni Roro. Juu mimi najua Roro, mimi nakwanga fan wake. Hebu tupeleke step by step tu.
Roro.
Mi
Miu vibe nikaa niko tu malego.
Lego.
Lego yani inamaanisha yani na vibe jo nikaa niko madawa.
Kitu inanipendea hii show ni si ubonga ukweli. Hii ndio the reason why hata tulihave kuwaita hapa, si ubonga ukweli. So Lego ni madawa. Andika chini. Pole pole tu andika chini. Ehe, tuendelee.
Miu vibe tu nikaa niko malego, mbogi zina rieng tu ni machwenga.
Chwenga.
Machwenga jo ni vitu fulani jo weka mbogi kwa meditation.
Machwenga.
Machwenga jo ni ka tu fulani ya meditation.
Ehe.
Miu vibe mbogi la hizi na rieng tu ni machwenga, mausgan zimeliet ni wolipa.
Mahus gang zimeliet nimelipa.
Ni wolipa.
Mahus gang.
Yani moshi jo ni mingi.
Hey. Hey. Zimeliet.
Moshi mingi nikaa jikoni jo nikaa watu wanatumia kuni.
Tuendelee tu. Watu wamewatamani sana kusikia vitu zenye mnasema. Tuendelee tu.
Gwedhe ya matao ya salopa, tuko nditni ni masiwa tu kwa pori na machaji wamekwaria mamokish.
Tuko nditni.
Konditni yani widea widea still.
Tuko nditni. Na mapori, mapori ni mfuko.
Pori ni mfuko.
Naanza kushika rada. Tuendelee.
Na maaijin wameriet ka warena, tuko tifin kila rima ni marosklat kuwadoshwe kwa warena.
Ngoja gavana. Unaona mahali umeanzia? Explain tu hadi hapo mahali umefika.
Anamaanisha jo watiaji jo na wale watakiagi mayutman tunawaweka kando watu watambui.
Sasa heta wako atasikiaje hiyo kitu sasa? Ule mwenye anakuheta atasikiaje sasa hiyo kitu?
Sinakuwa tu ni lesson, lazima ende daro ndo ajue wa mbogi nadai aje, lazima tumrudishe shule.
Wagani ukamaliza na
Wagani ni kitu, yani kitu ya ufala, hapana tambua.
Wagani ni kitu ya ufala.
Hapana tambua yani.
Hey. Ndio hiyo. Muliitisha mkapewa. We are live manze pale kwenye YouTube. It's all about Eastlands Expression. Swali lingine manze. Sasa wase wakicheki Gengeton wanaona inafanana na dancehall ya Jamaica. Na ile kitu dancehall inadu, dancehall inakuanga na hizi vitu zimeliet man. Unaget? Watoto hapo kukatika katika hapo hivyo. And then inakuanga na more violence. Unaget? Unakumbuka kwanza ile party ya kina Mavado na Cartel,
Na guli.
Gaza na Guli. Na wase wamekuwa wakiwatch video zenu sana. Nyinyi wase mna rap hardcore. Before tufike hapo kwanza, kwa nini mna rap hardcore?
Okay, tuna rap hardcore juu tuko streets. Na streets jo hazijai kuwa easy. Streets tu zikuwa too hard daily. Ndio kwa maana tuna go hard juu tuna represent the streets.
Video zenu hazina madem.
So unajua okay, mziki ni kubwa. Unajua mziki kuna mangoma zikuwa ni tofauti. Kuna ngoma ya street unapata, so unapata labda hizo mamistari zinadai tu street, unaona huwezi weka ati wale mdemu. Lakini ngoma ni mingi, kunaweza kuwa bado na ngoma bado ya mamdemu wanaweza kuwa hapo. Juu mziki ni field kubwa, si ati ni field ndogo.
Ule mwenye anakuwatch pale akiwa mtaani, anachekingi video zenu anashindwa manze, hawa watu kitu wanasemaga, hiyo ndo kitu wanadu ama ni lifestyle yao? Mnaweza chapiaje wase huyu akituambia, mnaweza chapiaje wase manze kuhusu zile muziki mnaimba, lyrics zenu, hiyo ndo lifestyle yenu ama ni swag tu?
Si mziki tunaimba ni diversity tu fulani ya art. Si ati ni life yetu ati personal, unaona. Sasa mimi naweza ambia tu mayouth yani wajanjaruke, unaona. Ujue vile una interpret vitu na life yenye una experience hai, vile unaweza ziweka pia kwa muziki, unaona. Hizi ni vitu si tume learn through kuona, unaona. Si ati kila kitu ati hapa ati ni vitu ati tumefanya. Si ni watu bado wa ghetto tumekula hard.
Maoni yako kwa hiyo story
Mimi naweza ambia watu si ati tu mean hizi vitu. Hatuzimini bado, hii ni kaa tu entertainment.
hiyo ya nguvu hiyo.
Tunakamkiadko bado tukiwa entertain.
So ukiambia mtu utampiga kidi asikie hivyo aone ni jokes.
Si ati ni joke bado. Ni humor tu.
Ni ile tu sasa relax zenu. Kwa hivyo watu wasiwatake serious.
Was to take serious.
Mtaa watu kuja na tulink, tunakaa tu, hakuna violence.
Hebu rudie hiyo kitu kwanza wase wasikie.
Nasema yani si ni watu wa fine, yani si mpaka mtaa wasio kama na tulink, hakuna violence ama ati cases kama hizo. Nakuanga tu tumetulia.
Yeah. Now that mna represent Umo, kuna zile challenges mingi sana mmepitia kama maboys mkigrow before muingie usanii. Wase wanaweza taka kujua hizo ni challenges gani?
Mimi naweza sema Umo vile mimi nimekuja kuona kuna talent mob kwa ground. Mimi nimejaribu vitu mingi apart from muziki. Nimecheza ball bado naicheza. Mimi ni artist bado nachora. Lakini platform za kupresent hizi vitu ni daya. Mimi naweza sema aje? Mimi naweza omba tu kama kuna watu pia ma volunteers huku nje wanaweza taka kusaidia mavijana. Umo iko na talent mingi, wanaweza venture, wanaweza kuja wasaidie mavijana kujiinua.
Wow. Governor. Wewe ndio gava bana. Hebu tuchapie. Peleke na rada hapo.
Hapo jo kweli jo mayut jo au go through vitu shida mingi juu hakuna mashughuli pia kwa ground. Na pia ukijaribu labda unajaribu shughuli yako, labda shughuli mayut, najua mayut man wengi wanajaribu shughuli ya rodi, lakini unapata at the end of the day jo wamesumbuliwa jo na magova nini,
Rodi, ukisema rodi ni gani?
yani udonda.
Kukimbia au udonda?
Kisitu ya udonda. Yuta ameamua tu adai mambo mingi, ameingilia udonda, lakini bado kwa hiyo udonda si rahisi pia. Bado harassment mingi. Kwa hivyo tu mimi tunaweza dai jo peni mayouth man jo second chance. Juu mayouth man ni watu great. Na ndo na kila mtu kwa hii world alizaliwa na purpose, hakuna mtu ana purpose.
Kwa hivyo tu mayouth tu ni guideline hawana na support, na mayouth jo ni watu great, matalent ni mingi, wako na skills, lakini sasa mtu wa kusupport hizo skills ndo hakuna. Kama mi venye nimegrow tu mtaa, okay, nimegrow tu mtaa, mi ni mtu chuo chuo bado. Lakini jo mayouth huku nje wanasofa, hakuna jo mtu wa support. Hata si ndo tujisukume hapa Mbogi Genje, yani tunadai tufike mahali support pia jo hizi matalanta zenye ziko mtaa, ndio kwa maana jo tuna go hard na tunashukuru pia Jaja kwa kutufikisha jo hapa.
That's amazing, man. When you come here as an artist, ile kitu tuna expect manze ni useme ukweli na uweze kuencourage vijana pale hivyo. Manze Mbogi Genje. Saa hii manze mshatoa ngoma, mumehit. Huko mtaani wanasemaje? Venye mmetoka, ndio kuna mambo wameingililia crime na mnawajua wengine ni mabeshte zenu. Saa hii wakiwaona na zile vitu mnado kama ni mziki, wanawaambia gaje?
Okay. Si kama si sahi vijana wanatuona kaa watu wanaweza emulate ama watu wanaweza iga mfano, unaona? Juu mi kwanza mi mtu kama mi ni ule mtu watu wakipatana mi area wanadai, hey, ati huyu ni wewe, hiyo ni uongo, unaona? Yaani wewe uko umekiti yani unapata.
Kwani ulikuwa nini hiyo yenye watu wanashindwa wote wewe?
Yaani so far tu unapata. Mtu yani watu wako wanaweza amini ati naweza fika hapo hadi kwa mbulu hata siku moja, unaona? Lakini sasa wanakuona uko hapo. Yaani tunaonesha hakuna mtu hawezi make it, hakuna limit. Ni wewe mwenyewe vile unajipush, unaona? Na mimi nilikuwa na ambition na nikafollow vision yangu.
Wow, amazing. Manze, ni kitu gani mnaweza chapia vijana wakiwa pale mtaani, wale wameingililia crime? Juu najua bado kuna mabeshte zenu wengine, hata sisi kuna mabeshte zetu wale wameingililia crime. Mnaweza wa advise aje?
Mimi naweza advise mayouth aje. Crime si kila kitu. Si lazima crime ndo ugain kenye unadai. Pia talanta ni kitu muhimu. Mavijana huku nje wamekalia talanta. Ni kuzireveal tu, na kama talanta yako ni ngoma, enda studio. Kama ni kuact, tafutana tu huko. Si lazima uingilie vitu mingi.
Wow.
Just follow your dreams.
Wow, follow your dream. Governor.
Kitu naweza chapia tu mayouth, do your own thing jo, usikue bendera unafuata upepo. Juu kila mtu ako na destiny yake, kila mtu alikaa one man na kila mtu ataondokea one man, na most time mtu ameprogram kila mtu ako na plans zake na dreams zake. Kwa hivyo kitu naweza chapia mayouth jo, kila kitu jo yenye unadu weka tu bidii juu hii life ni full of surprises, lakini ukiweka ile bidii yako na unajua nini unadai, mageto youth wa set goals zao na waache pia mambo mingi na wakuwe tu na ma principles na uweke pia most time mbele na itajipa,
Wow. Itajipa. So weka Mungu mbele, focus, alafu itajipa vizuri sana.
na itajipa kweli.
Manze ni Mbogi Genje manze waliweza kufika hapa hivi. Kama umekuwa ukifikiria hawa sasa zile lyrics zao zenye wanaimba hapo ati ndio kitu wanafanya. Washakuambia hiyo si kitu wana.
Kitu tunadu
Si ndio? Manze. So ile kitu ya mwisho, apart from music, kuna ile kitu mnadu?
si kuwa tu mtaani.
Okay, naongelelea hustle, wachana na hiyo kwa mtaani.
Ndo kama hapo.
Oh, sawa.
Si asoli yetu jo, si unajua sasa MBOGI Genje ni kuna venye tunadai kuwa ni brand. Si kama itisho Smart Things amepiga ni ya Mbogi, bado si uko na mapara za Mbogi. Sasa kama venye kuna COVID pia tuko na mamask. Hizi ndo vitu tu si upiga, hii ndo hustle si upiga, tukuza matisho biz biz tu za hii brand yetu.
Mdogo mdogo.
Dogo dogo.
In 5 years to come mnataka Mbogi Genje ikuwe wapi?
Mbogi Genje jo.
Mchapie ile kamera pale hivyo.
Mbogi Genje jo tunadai jo kufika jo international, tusaidie pia mayouthman wengine mtaani. Wale wana uwezo pia tuwaweke kwa riang. Yaani tunadai tu kugo globally tu yani.
Si ndio? Huyu ndo last born wenu. Nasikia huyu ndo last born. Nyinyi mmegrow pamoja, huyu mlimtoa wapi? Hebu huyu atuambie kwanza. Ama nani atasema? Oh, sawa.
Huyu ni last born. Huyu sasa. Huyu ndo ule last born alikuwa unamuona hivi lakini unaona ni last born lakini ni mauru yani kidesign, unaona? Si last born tu, sawa. Sasa ni ile design unaona wewe wenyewe yani una reflect vile ulikuwa ukiwa mdogo, unaona?
Hiyo design yake. Alikuwa tu na umauru fulani pia ungemjaribu. Na bado ungemtuma tujue ni last born, angekung'ora.
Anakwambia siendi.
We nani?
Akisema endi aendi.
Unanituma kaa nani? Sasa hiyo mauru ndo sisi tunatambua kama Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Tunajimezea.
Bro, wewe ndio last born hapa hivi. Unajisikianga aje sasa hii kwa na hawa wazito? Juu mmepitana kimiaka ama mnatoshana?
Zi, wamenipita, hao mabro wangu wa big.
Oh, hao ndio wabigi.
Hao ndo mabigi yangu.
Unasikiaje hawa wakikuadvise? Saa zile mnaenda kulietman.
Nasikiaga tu poa. By the way, mi Kimbokta nilikuwaga mtoto wa mambo mingi. Lakini kasi ya majamaa
As in kitabu ulikuwa mambo mingi.
nilikuwa tu na mambo mingi.
Kitabu.
Kitambo Kimbokta.
Kitambo kimbokta.
Nilikuwa tu na mambo ulipa.
Hey. Okay, madhako anajua unaongea hivi ya ukweli.
Sioni.
Na unamuongelea ukifikaga home uitishe madhako food ya ukweli, ya ukweli.
Madhangu hata ashazoea. Ashazoea ananielewa.
Na sasa zile unaitisha madhako kitu, unamuitisha aje sasa? Ya kisheng tu, tuseme tu ya kisheng.
Yes, unipitishie shuksha jo.
Shukisha sasa ni mdema, ni food. Manze Mbogi Genje, yani tumeshukuru sana mmekam kwenye show. God awabless sana, si ndio?
Pia sisi tunashukuru.
Ama mko na kitu ya mwisho manze mnaweza big up wasee pale hivyo kwenye mtandao. Tuko live pale manze kwenye YouTube. It's all about Eastlands Expression and this is how we do it. Mbogi Genje manze, tu big up wasee hapo hivyo.
Mi nataka kubig up kila mtu hapa hivyo yada na tudigi. Naweza waambia tu msubscribe hapo hivyo kwa YouTube channel yetu Mbogi Genje. Mimi mnanipata kaa Guzman Teddy pale Gram, Facebook, kila mahali, na ngoma zetu ziko on all streams.
Si ndio? Hey, umesema wakupate kwenye? Kuna kitu umesema ndani, umehitaje ndani? Ndikla ama ni nini? Nditni. Leo mtajua.
Mi nadai kubig up mayouth wote wametusupport from the word go. Mi nashukuru tu sana juu bila support yao bado hatungekuwa hapo. Dai kubig up machaji wangu pale Zabe. Dai kubig up mayouth wote. Watu tu wote tu wanatudigi hapo kwa Mbulu. Nasema tu endelee hivyo hivyo, endelee kutusupport. Mbogi Genje.
Wazi. Wazi.
Yeah, man.
Wazi. Governor.
Mimi na big up jo watu wote jo kutoka day one. Juu yenyewe safari jo imekuwa refu na kwenye tumefika jo ijaja. Na pia na support jo yenyu jo kama fans, tunashukuru jo bila nyinyi hatungekuwa hapa.
Ingekuwa hapo.
Kwa hivyo tuendelee tu kusapotiana na watambua. Na big up mayouth wote. Kila mtu tu go hard kwa shughuli yake. One love Jaja will.
Si ndio? One love Jaja will.
One love Jaja will.
Aya sawa gavana. Aya ni sawa. Mmetoa mask. Wasanii wamekuwa wakitoa mask na wamekuwa na lugha yao fulani ya mask. Si ndio? Yenu inaitwaje? Apart from hiyo Mbogi Genje, yenu inaitwaje?
Yeah, yani sikupati.
Wase wametoa mask. Mask ya kuvaa ya nini?
Yeah.
Ya COVID. So yenu kama ya Mbogi Genje inaitwaje?
Genje lies. Genje lies.
Genje Lies. Iko tunaweza iona. Ah, ndio hii hapa. Genje. Eka pale watu waone, watu wavae mask. Wacheki. Hey, hii ni Mbogi. Itakuwa Genje? Itakuwa Genje sana. Si ndio? Thank you so much manze. Each and every Saturday, this is how we do it. It's all about Eastlands Expression. Tuko hapa na Mbogi Genje. Ase manze, this is the Sheng Dictionary. Na venye tumewambia, hiyo kitu yenye hawa wasee wanaimba pale manze kwenye mtandao sio lifestyle yao. So muweze kuchanuka, si ndio? Bado ngoma zingine zinakam?
Kweli. Ngoma zinakaa, kuna ngoma inaingia seme labda leo magizani.
Leo magizani.
Bana watu wakae rada hapo YouTube, subscription, like nini, share. Vitu zinakaa ziko jikoni.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Bloody War. Bloody War.
Bloody War.
Bloody War.
Okay, kwa nini inaitwa Bloody War? Hey, manze nyinyi yenyewe mko hii ni, hey, ni kwa nini inaitwa Bloody War?
Ngoma yenyewe ni collabo. Ni ya Mbogi Genje hapo Ethic na Dula.
Oh.
Inaitwa Bloody War juu sasa yenyewe jo. Si unajua genre yetu ya muziki jo. Ni kidogo kidogo ni hardcore, unaona. Sasa hatuwezi imba juu ya Mariambes kidogo, ni vile kwa street si ukaa. Saa ingine tukivurugana hapo wenyewe lazima tubumburushane, lazima tubumburane, unaona. Sasa iko na hiyo genre ndani, iko na hiyo concept ndani, unaweza ipata hapo ndani.
Tutaisikia
Utaisikia na bado uone.
na bado tuone. Ya mwisho kabisa, mnaona hii gengeton ikikaa sana ama inakufa ama mta change tena muende kwa kitu ingine?
Mimi naweza semaje? Hii gengeton kwanza ni advantage kwa mavijana. Juu imesaidia mavijana wengi wenye wana employment, unaona. Sasa hata huyu mtu ako na idea ya kuiua anafaa kufikiria mara mbili, unaona. Alafu si genre yetu ni si hatuna limits ati za genre, unaona. Si napiga ngoma yote, iko ni dance, iko tunachafua, wewe leta tu beat.
Iko ni hip hop mnapiga.
Zote zote napiga.
Ndio umesikia hapo hivyo. Ama governor, unaona kitu yenu ikiisha?
Haiwezi isha bana, ikisha mayouth man watatoa wapi unga? Itakuwa ngumu. Gengeton jo venye tu Smart Things amedai imesaidia mavijana wengi. Sasa mavijana wenye wako na talanta ya kimziki, gengeton ikiuliwa hiyo talanta yao watapeleka. Unaona, kwa hivyo tu gengeton forever kabisa.
Forever Kwa hivyo umesikia pale gengeton forever. Ndio. Naona nikiingia hii group lakini sitaenda kurusha kidi. Sitaenda kurusha kidi. It's all about manze Eastlands Expression. Manze niko hapa na Mbogi Genje, manze walikuwa wamerepresent, imekuwa.